Wetu Yesu asifiwe. Somo letu katika siku ya leo linasema, wewe unayeandika unaweza ukanoti hapo, kifungo cha nguvu za giza. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Kifungo cha nguvu za giza. Tunamuona Bwana Yesu akiwa katika huduma yake ya utumishi, akiwa anamtumikia Mungu. Ametumika ikafika mahali anawaaga makutano, anakwenda ng'ambo, mahali ambapo paliitwa Wagerasi. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Haleluya, kanisa la Mungu. Wakati ameenda pale ng'ambo, alikutana na mtu mmoja ambaye alitoka kwa wazazi wao, alikuwa amefungwa na kifungo cha nguvu za giza. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kifungo, tunaposema kifungo, unaweza ukachukulia maana ya kawaida vile unavyosikia kwamba mtu amefungwa kwa jela. Kifungo ni kukosa uhuru, unanyimwa vitu ambavyo ilikuwa stahiki yako kuvipata, unavikosa. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Vifungo ni kukosa neema. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Huyu kijana wa Wagerasi, yeye alikuwa amefungwa vifungo vya giza, vifungo vya mwili wake, alikosa neema. Maana kijana anapozaliwa anatakiwa awe na neema ya kukaa na wazazi wake, awe na neema ya kukaa na marafiki zake, awe na neema ya kutumiwa na jamii inayomzunguka. Maandiko yanasema kijana huyu baada ya kukosa uhuru, kuikosa neema, yeye makao makuu yake alikuwa anaishi makaburini. Unaona shida ya kufungwa. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Sikiliza, uko mahali hapa, yawezekana hujui, umefungwa, umekosa neema fulani. Ulipaswa kuwa mtu wa viwango vingine, ulipaswa kuwa mtu wa hatua fulani, lakini kipo kifungo kimekufunga hata wewe hujijui. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Kijana wa Wagerasi alikosa neema ya kukaa katika jamii yake, ya kuendelea na shughuli zake. Yawezekana angekuwa mtu fulani katika nchi ile ya Wagerasi. Yawezekana angekuwa dokta katika nchi ya Wagerasi. Yawezekana angekuwa mfanyabiashara mkubwa katika nchi ya Wagerasi. Lakini kwa sababu ya nguvu za giza zilizomfunga, akawa ni mtu wa kukaa makaburini. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Kuna vitu hapa tunakwenda kuviangalia. Point ya kwanza, mtu anapofungwa katika kifungo cha giza huvamiwa na pepo wachafu. Kijana wa Wagerasi alikuwa amefungwa. Ibilisi anapokufunga huwa anaweka maajenti wake ndani yako, anaachilia mizimu, anaachilia mashetani, anaachilia majini. Bwana wetu Yesu asifiwe. Sikiliza nikupe mfano. Siku moja tumeenda kuhubiri maeneo ya Kibondo Mkabuye, ukiwa Kibondo mjini ndani hivi unakwenda kama unaenda Nyaruyoba huko. Tumekwenda kule tunapiga injili. Tulikutana na watu ambao nguvu za giza zimewafunga kweli kweli. Yuko mama mmoja alikuwa ni bibi, lakini wanaume zaidi ya 10 alikuwa anatubinua. Bwana wetu Yesu asifiwe. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Lakini tulipoliitia jina la Yesu, jina lenye nguvu, jina linalofungua, yale mapepo yakakaa kimya. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Umeikosa neema. Kuna vitu umevikosa katika maisha yako. Kwa sababu gani? Ziko nguvu zimekufunga. Iko nguvu ya giza imefunga maisha yako.
Bwana wetu Yesu asifiwe. Yawezekana unaona kawaida, unakula, unashiba, unajisikia amani. Wakati mwingine unakwenda kwa shughuli zako, unajisikia amani, lakini iko point ambayo Ibilisi ameikamata katika maisha yako. Iko point ambayo imekuja katika maagano, huwezi ukafurukuta, umefungwa. Kuna mahali Ibilisi amekutesa, amekufungia. Maandiko yanaposema makaburini, kwa nyakati zile yule kijana alipelekwa makaburini. Sasa je, wewe kifungo chako ni kipi? Umefungiwa wapi? Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Kuna wengine wamekosa ile neema ya kuinuliwa katika uchumi. Anashughulika, lakini kuna nguvu za giza zimefunga uchumi wake. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe. Mwingine ni mwili. Kuna wakati ukifika saa 6 nasikia kichwa kinataka kupasuka. Kila siku ikifika wakati huo umefungwa. Bwana wetu Yesu asifiwe. Iko neema unaikosa. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ziko nguvu za giza zinatenda kazi. Ibilisi mpaka leo yupo anatenda kazi. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Kijana huyu alikosa neema, akawa anaishi makaburini. Sikiliza nikwambie, yawezekana wazazi wake walikuwa na majonzi makubwa. Hakuna mtu ambaye anapenda kijana wake akae makaburini. Makaburini ni mahali ambapo panatisha. Hata wewe wakati mwingine ukikuta makaburi mapya mapya, wakati mwingine unaogopaga kuangalia. Bwana wetu Yesu asifiwe. Wako wengine hata wanaogopa kupita. Bwana wetu Yesu asifiwe. Lakini huyu kijana wa Wagerasi, kwa sababu shetani huwa hapendi mtu apige hatua, alimfungia makaburini. Katika mchana wa leo, jiulize wewe wapi umefungiwa na nguvu za giza. Yuko Yesu Mnazareti ambaye yuko mahali hapa, anakwenda kurejesha neema yako, anakwenda kuleta uzima katika maisha yako, anaenda kuleta afya njema, anaenda kuondoa mikosi, anaenda kuondoa kila aina ya laana. Sema amen kubwa kwa Bwana. Sema amen kubwa kwa Bwana. Sikiliza nikwambie, kijana huyu wazazi wake mwanzoni walijitahidi sana. Walijitahidi kumfunga pingu. Maandiko yanasema walikuwa wanamfunga pingu na minyororo. Sikiliza, yawezekana na wewe kuna wakati umejitahidi kwa akili zako, umejitahidi ukajituma, ukasema mimi nataka niagane na jambo hili, ninataka niagane na umaskini huu, ninataka niagane na mateso haya, kila siku mimi kuwa na ugua, kila siku kukosa jambo fulani, nataka nijitahidi. Sikiliza, hata wazazi wa huyu kijana wa Mgerasi nao pia walijitahidi, wakamfunga pingu, wakamfunga minyororo, lakini kwa sababu zile nguvu za giza nazo zina mamlaka, alikuwa anakata na kukatakata. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na kuna wakati maandiko yanasema kijana huyu wa Wagerasi alifikia hatua, haleluya, naomba tuwepo, msinishangae Musa, naomba tuwepo. Amen, amen, haleluya. Nisikilize neno. Huyu yuko kwenye kazi yake ya utumishi, na wewe nisikilize. Amen. Kijana huyu wa Wagerasi, maandiko yanasema alifika hatua akawa anajigonga gonga mawe. Bwana wetu Yesu asifiwe sana. Kuna wakati juhudi zako wewe kama mwanadamu umejitahidi sana, wakati mwingine ni siri yako, umeenda mpaka kwa waganga wa kienyeji, wakati mwingine.